Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Norbypol TV, na leo nimekuletea kanuni ya 80/20 inavyosaidia kutimiza malengo kwa haraka. Kanuni ya 80/20 inavyosaidia kutimiza malengo kwa haraka. Mwaka 1848 alizaliwa mwanauchumi maarufu sana duniani, anaitwa Vilfredo Federico Damaso Pareto katika nchi ya Italy. Huyu mwanauchumi ndio alikuwa mwanzilishi wa kanuni hii ya 80/20 na aliita Pareto Principle. Yeye alisema kwamba asilimia 80 ya uchumi wa Italy unachangiwa na asilimia 20 ya watu wa Italy. Kwa maana nyingine wanasema kwamba 80% of the Italy wealth at that time was controlled by 20% of the population. Sawa. Kwa huyu mwanauchumi yeye alibezi kwenye upande wa uchumi katika kanuni hii. Lakini kanuni hii inatumika katika nyanja mbalimbali, inatumika katika sehemu mbalimbali za maisha yetu. Na ndio maana leo nimekuletea kanuni hii ili uweze kuitumia kutimiza malengo yako ambayo umeyapanga kwa muda mrefu kwa haraka sana. Najua wewe na mimi wote tuna malengo, na nikikuuliza malengo yako utaniambia malengo mengi sana ambayo umeyapanga mwaka 2021 na mengine hata uliyapanga mwaka 2020 lakini yalifeli. Sasa kupitia kanuni hii itakusaidia sana kutimiza malengo yako. Na kanuni hii ina hatua tatu ambazo ni muhimu sana, tutazungumzia katika kanuni hii, zitakusaidia kuweza kutimiza malengo yako. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi nikuombe uguse button na subscribe hapo chini na alama kingine inayojitokeza ili kuweza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Basi bila kupoteza wakati tuanze mada yetu. Kanuni ya 80/20 inavyosaidia kutimiza malengo yetu kwa haraka. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kanuni hii kuna hatua tatu muhimu za kufuata ili kuweza kutimiza malengo yetu kwa haraka sana. Na hatua ya kwanza, lazima kutambua malengo yako ya 80/20. Hii ni hatua ya kwanza, kutambua malengo yako ya 80/20. Ni lazima kwanza utambue malengo yako. Kama unapenda karatasi unaweza ukaandika malengo yako 10 ambayo ni muhimu uyafanye mwaka huu 2021. Ukishaandika malengo yako hayo 10, lazima uchague malengo mawili ambayo unaona kwamba ni lazima niyatimize haya kwanza. Na hayo malengo mawili ndio inasimama kama asilimia 20, na yale malengo 8 yanasimama kama asilimia 80. Yaani kiufupi kwamba asilimia 20 imesimama kwenye malengo ambayo ni very important, ambayo ukiyafanya hayo mengine yote ni ya ziada. Yaani kama ni mfanyabiashara, mfano una biashara let's say 10, una biashara 10, wewe ni mfanyabiashara. Na katika biashara 10 hizo, biashara mbili mwisho wa mwezi inakupa faida ya milioni 3, na biashara 8 zilizobakia mwisho wa mwezi inakupa faida ya 800,000. Yaani kila mwezi maana inaingia laki moja moja, inakupa faida ya 800,000. Lazima utaona kuna biashara mbili ni muhimu sana, zinakupa faida kubwa sana. Yaani maana yake mwisho wa mwezi unapata faida ya milioni 3 katika biashara mbili. Lakini nyingine hizi 8 zilizobakia unapata 800,000 mwisho wa mwezi. Kwa utajiuliza tu mwenyewe hapo kwamba kuna biashara mbili ambazo ni kubwa, zinanipa faida kubwa sana mwisho wa mwezi. Lazima utaconcentrate kwenye biashara hizo kwa sababu ndizo zinazokupa faida kubwa. Na ndivyo hivyo hivyo kwenye malengo. Una malengo 10 umeyapanga, lakini lazima uangalie malengo mawili ambayo ukiyatimiza hayo yatakupa faida kubwa sana. Labda nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na malengo mengi utashindwa kuyatimiza hayo malengo. Na ndio maana watu wengi sana wanafeli hapo. Wanakuwa na malengo mengi sana. Mtu anakuwa na malengo mengi. Sasa anashindwa aconcentrate kwenye lengo lipi. Kila sehemu anataka aguse, kila sehemu anataka aguse. Utashindwa lazima. Lazima uwe na malengo machache ambayo unaamini ukiconcentrate katika hayo malengo utatimiza malengo yako vizuri na utaweza kufanya yale malengo mengine yakawa ya ziada. Na ndivyo asilimia 80/20 inavyotaka. Kwa hiyo lazima uchague malengo yako kwanza, uyatambue malengo yako ya 80/20, alafu uchague malengo mawili muhimu ambayo unaamini ukiyatimiza hayo, haya mengine ni ya ziada. Hii hatua itakusaidia sana kufika kule unapotaka katika malengo yako. Hii ni hatua ya kwanza. Na hatua ya pili ni tambua njia yako ya 80/20. Lazima utambue njia yako. Kwenye kila malengo kuna njia 4 ambazo unatakiwa upite.
Sasa lazima utambue njia ya 80/20 ni ipo vipi na utaitumiaje hiyo njia ya 80/20. Kwa lazima ujue, uitambue njia yako ya 80/20 na utaitumiaje. Sasa nitataja njia nne ambazo ni muhimu sana katika kila malengo kuzitumia. Na njia ya kwanza ni njia ambayo kuna jitihada kidogo, matokeo madogo. Hiyo ndio njia ya kwanza. Na njia ya pili, jitihada kubwa, matokeo madogo. Na njia ya tatu, jitihada kubwa, matokeo makubwa. Na njia ya nne ni jitihada ndogo, matokeo makubwa. Hizo ndio njia nne ambazo malengo yote lazima utapitia kwenye njia hizo. Sasa lazima ujiulize, unapita kwenye njia gani? Umechagua njia ipi ya kupita ili kuweza kutimiza malengo yako? Kama jibu ni njia ya nne, upo sahihi, na hiyo ndio njia ya 80/20. Yaani manake unafanya jitihada kidogo lakini matokeo yake ni makubwa. Jitihada kidogo imesimama kwenye 20% na matokeo makubwa imesimama kwenye 80%. Ila kama ukipita kwenye njia nyingine huko ambao unafanya jitihada kubwa, matokeo makubwa, hiyo sio njia ya 80/20. Au unafanya jitihada kubwa, matokeo madogo, hiyo sio njia ya 80/20. Njia ya 80/20 ni jitihada kidogo lakini matokeo yake ni makubwa. Ni sawasawa kama unatimiza malengo ambayo ni muhimu sana, madogo tu mawili, lakini unapata faida kubwa sana. Unapata matokeo makubwa sana kuliko kufanya majukumu au kufanya jitihada kubwa sana lakini matokeo yake ni madogo. Hiyo sio njia ya 80/20. Njia ya 80/20 unafanya jitihada kidogo lakini matokeo yake ni makubwa. Nafikiri ushawahi kumuona mtu ana bezi sana kwenye mambo madogo madogo. Yaani kwa siku anaweza kufanya mambo madogo madogo mengi, lakini mpaka siku inaisha hakuna cha muhimu alichokifanya. Mtu kama huyu hata kwenye malengo yake anashindwa kuyatimiza, kwa sababu atakuwa na focus kwenye yale malengo ambayo ni madogo madogo ambayo hayana umuhimu sana. Lakini kuna mtu ambaye asubuhi anaweza kaamka akafocus kwenye mambo mawili tu, akafanya shughuli mbili tu, lakini anaweza kutimiza mpaka siku inaisha, anaweza akaonekana amefanya jambo moja kubwa sana. Na huyu anaweza akatimiza malengo yake kwa haraka sana, kwa sababu ana concentrate kwenye mambo ambayo machache lakini yana umuhimu mkubwa sana. Na siku zote tufahamu, ubongo una tabia ya kukariri vitu. Kama ukijizoesha kufanya mambo madogo madogo mengi kila siku, basi utakuwa ni mtu wa kufanya mambo madogo madogo kila siku itwapo leo. Lakini kama ukijifunza leo kufocus kwenye mambo makubwa machache, naamini ubongo utajitune na utakuwa unafanya mambo machache lakini yenye umuhimu mkubwa sana. Na ndio hivyo hivyo kwenye malengo, utakuwa una focus kwenye malengo ambayo ni muhimu sana. Hii ni njia ya pili. Labda nikupe mfano ambao unaweza kukusaidia pia. Kwa mfano wewe ni mwanafunzi na unataka kutimiza malengo yako. Kupitia mfano huu unaweza malengo yako labda kwenye upande wa elimu. Kupitia mfano huu unaweza ukanielewa vizuri kwenye kutambua njia yako ya 80/20. Tukianza na njia ya kwanza ambayo tulisema jitihada kidogo lakini matokeo madogo. Huyu ni mwanafunzi ambaye yeye anasoma dakika za mwisho. Wewe unafikiri kitatokea nini? Lazima atapata matokeo yake madogo kwa sababu anasoma dakika za mwisho. Yaani mtihani kesho anasoma leo. Ni wachache sana ambao wanaweza kuperform vizuri hata kama anasoma dakika za mwisho. Lakini asilimia kubwa lazima utapata matokeo madogo. Huyu ni mwanafunzi wa kwanza. Lakini njia ya pili ni jitihada kubwa, matokeo madogo. Huyu ni mwanafunzi ambaye anahudhuria lecture zote lakini hawi makini darasani. Anaandaa timetable lakini haifuatilii. Yaani anafanya jitihada sana lakini matokeo yake ni madogo kwa sababu anashindwa kuwa concentrated darasani, vile vile hafuatilii timetable anayoifanya, afanye assignment. Sijui umeelewa hapo. Kwa hiyo huyu ni aina ya pili ya mwanafunzi. Lakini njia ya tatu ni jitihada kubwa, matokeo makubwa. Huyu ni aina ya mwanafunzi ambaye anahudhuria lecture zote darasani na anakuwa makini sana darasani. Sawa, anaandaa timetable na anaifuatilia. Vile vile anaweza akafanya assignment zote ambazo mwalimu amemwagiza. Huyu ni mtu ambaye anafanya jitihada kubwa na matokeo yake utayaona ni makubwa. Lakini njia ya nne ambayo ni 80/20, jitihada ndogo, matokeo makubwa. Huyu ni mwanafunzi ambaye anahudhuria lecture muhimu tu. Na mara nyingi kwenye topic anaangalia sehemu ambazo ni key, sehemu muhimu za kusoma ambazo zinaweza zikatoka kwenye mtihani. Na mtu ambaye anapitia sana past papers au simbi, kwa ni mtu ambaye anagusa sehemu muhimu tu, kwa anafanya kazi ndogo sana, jitihada ni ndogo sana, lakini matokeo yake ni makubwa. Kwa na wewe ni bora uwe mwanafunzi ambaye unapitia 80/20, yani jitihada ndogo, matokeo ni makubwa. Na mimi nitakuwa umenielewa sasa kwenye kutambua njia yako ya 80/20. Tukienda kwenye njia ya tatu ambayo wanasema tambua hatua zako ni 80/20. Lazima utambue hatua zako za 80/20. Ukiwa na malengo yoyote yale, usikurupuke kuyavamia yale malengo. Lazima kwanza uweke mikakati, utambue hatua utakazochukua kuyatimiza yale malengo. Ila ukikurupuka kuyaingia kwenye yale malengo, lazima utashindwa. Utashindwa kabisa. Na ndio watu wengi sana wanashindwa kwa sababu wanakimbilia malengo bila kufanya hatua au kufanya maamuzi fulani. Sasa hapa ndipo unashauriwa uwafate watu ambao tayari wameshafanya malengo kama yako na washatimiza malengo kama yako, wakupe ushauri. Unaweza kuuliza maswali mbalimbali. Hakuna malengo ambayo hayajatimizwa duniani. Na wewe malengo unayapanga sio wa kwanza. Kuna watu ambao washapanga malengo kama yako. Kwa lazima uwafate, uwaulize maswali kadhaa. Umepita katika njia gani mpaka wametimiza hayo malengo. Usome vitabu mbalimbali ambazo wamezungumzia malengo kama yako ambayo ulikuwa nayo. Sasa unarudi unakaa chini, unaangalia kwamba huyu amepita hapa, huyu amepita hapa, akatimiza malengo yao. Na mimi nipite njia ipi niweze kutimiza malengo yangu. Kwa itakusaidia sana. Kwa lazima utambue hatua zako za 80/20. Basi hizi ni hatua tatu muhimu sana ambazo naamini ukizifuatilia katika hii kanuni ya 80/20 unaweza kutimiza malengo yako leo hii. Nikuombe ulike video hii na ucomment kama umejifunza kitu katika kanuni hii ya 80/20, na ili na sisi tuweze kupata mawazo kupitia wewe. Asante sana.